Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo. Kumechemuka katika siasa za Kenya. Hali hatari kutangazwa kwa chama cha ODM na kiongozi Raila Odinga kwa sababu tuko na broad-based government. Lakini kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa na kutingisha chama cha ODM, jambo ambalo litasababisha Raila Odinga kuondolewa katika serikali ya broad-based government, kuondoka na mawaziri. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu nitakupeleka pole pole ili kuona vile mambo yalivyo, na niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ambazo zinaenda kuunda msingi katika uchanganuzi wa kanda hii. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tukabidhi a like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Kisha baadaye naomba tu, ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kiheshima, kwa unyenyekevu, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia ya kubonyeza, ila tu wewe ni nakushukuru kwa sababu umezidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Sasa baada ya Raila Odinga kusisitiza kwamba yeye hayupo serikalini, sasa kumewaka. Sasa kufurushwa kwake kumefika. Ni kipi hiki ambacho kinasababisha haya yote kuonekana ama mabadiliko kuonekana baada ya makubaliano kuwekwa kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto? Raila Odinga amekuwa akisisitiza na kusema ya kwamba yeye hayupo kwa serikali. Tusikize, kisha baadaye nitakuambia ni kipi ambacho kimefanyika. Tusikize what Raila Odinga has been saying.
Ruto ndiye amekuja kwetu. Kwa hivyo sisi hatujasema tumeingia kwa Ruto. Wakasema ati Ruto must go. Akasema nimevunja serikali. Akatuuliza sisi tumepatia yeye wataalamu ambao wanaweza kusaidia. Tukasema chukua hao wataalamu. Raila hajaingia huko. Mimi si waziri katika serikali ya Ruto.
But I'm not part of the government.
Raila Odinga amekuwa akisema yeye hayupo kwa serikali, ila tu ni Rais William Ruto alienda kumtafuta ili kutoa usaidizi katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa waziri wa Rais William Ruto, mwandani wake Alice Wahome, ambaye ni waziri katika wizara ile ya ardhi, amezungumza. Naomba tumsikize vile ameweza kurusha kombora kwa Raila Odinga na chama cha ODM, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tumsikize Alice Wahome.
Wengine wanasema wao ni mawaziri ama sijui wamekuja kutusupport, but they are not in government. You can't have your cake and eat it. Huwezi. I'm saying ODM and UDA wako kwa broad-based government. Some of them are confused because they have never been in government. This is the first time William Ruto has agreed to share government with the opposition.
Umesikiza vile ameyatamka hayo matamshi. Amesema ya kwamba some members in ODM are confused. Hawaeleweki wako wapi, hawajawahi kuwa katika serikali. Ai! Hawajawahi kuwa katika serikali. Sasa wameshangaa. Na this is the first time Rais William Ruto aliamua kushare the government with ODM. Na bado wanaendelea kusema hawapo kwa serikali. Sasa hamuwezi kusema hampo kwa serikali na tena mnaendelea kumumunya mumunyu mumunyu keki ya serikali. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the meaning behind Alice Wahome's sentiments politically. Matamshi hayo yanamaanisha nini? Point number 1. ODM party must announce their political side. Penye imefika chama cha ODM kupitia Raila Odinga lazima watangaze msimamo wao. Sio kusema wako nje ya serikali na tena wako kwa serikali, lazima wawe na msimamo, la sivyo watafurushwa serikalini. Hamwezi kuwa katika serikali na mnaendelea kusema hampo kwa serikali. Watu wenu wako katika serikali. Ikumbuke kwamba wana ODM, Opiyo Wandayi ni waziri wa kawi katika serikali ya Kenya Kwanza. John Mbadi ni waziri wa hazina kuu. Wycliffe Oparanya ni waziri wa mashirika na biashara ndogo ndogo. Na mwingine anaitwa aliyekuwa gavana katika kaunti ile ya Mombasa, Ali Hassan Joho, waziri wa madini. Hata Dorcas Oduor, mwanasheria, wakati mmoja alikuwa katika chama cha ODM. Sasa lazima muunge mkono serikali ya Kenya Kwanza, la sivyo mkiendelea kusema hampo kwa serikali mtafurushwa. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo vile tunayaangalia kwa undani, kwa sababu sasa hivi hawawezi kuwakubalia kuendelea kuzungumza ama kutumia matamshi ambao wamekuwa wakitumia kila wakati. Imefika wakati tumechoka na siasa za kusema hatupo hapa, tupo hapa. Na kuna fununu kwamba Raila Odinga anaendelea kukutana na baadhi ya mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Wa hivi punde alikuwa waziri wa madini Ali Hassan Joho kukutana na Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea kupangwa katika siasa za Kenya? Matamshi hayo yanamaanisha nini? Point number 2. Kenya Kwanza coalition can survive without Raila Odinga's input. Vile Alice Wahome amezungumza ni ishara tosha kwamba mrengo wa Kenya Kwanza kuna uwezekano wa kuendelea na siasa, kuna uwezekano wa kuendelea na uongozi pasipokuwa na uungwaji mkono wa Raila Odinga. Kenya ni kubwa. Ikiwa amuridhiki na kile kidogo ambacho mumekabidhiwa kwa muda huu na Rais William Ruto, hata mkiondoka tunaendelea na uongozi katika taifa letu la Kenya. Na kama hampo tayari kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kuna uwezekano wa Ruto kupata waungaji ama kuwa na wanasiasa wengine kutoka maeneo mbalimbali ambao wataungana pamoja ili kuhakikisha kwamba umeshinda katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kwa sababu hizi siasa mnaendelea kucheza hapa na pale hazina msingi wowote. Naomba kuuliza swali. Je, ikiwa Raila Odinga atajiondoa kwa Kenya Kwanza ama ataondolewa katika mrengo wa Kenya Kwanza ama akiondoka katika broad-based government wakiachana na Ruto, kuna uwezekano wa rais kuchaguliwa pasipokuwa na uungwaji mkono wa Raila Odinga katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu kwenye kivu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa uhuru moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.